Umekata. Sasa upya. Mwenye kurekodi afanyaje? Njoo rekodi hapa ili sauti yangu isikie. Mwenye kurekodi aje rekodi hapa ili ana ushahidi kwamba walisema. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Kuna mama mmoja ni rais wa chama cha wanasheria Tanzania. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Anaitwa Fatuma Karume. Fatuma Karume ndiye rais wa chama cha mawakili Tanzania, ambaye amejitokeza anasema hivi, wale mashoga wanachokifanya ni sahihi kwa sababu ni miili yao, na kwa kuwa yeye ni wakili, ni mwanasheria, atatumia sheria yake ili kuwasaidia na kuwatetea mashoga. Haleluya!
Amen.
Kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu anasema na mimi, naomba sasa niseme hivi. Leo tarehe 4 ninataka nionyeshe utendaji wa Mungu wangu na utendaji wa wanasheria wake au wanasheria. Unapotetea mashoga na kuwapigania na kujitapa ya kwamba wako sahihi, unamkaribisha Mungu aliye hai. Amen. Hivyo basi leo ninampiga na ugonjwa ili sasa sheria yake anayotumia isaidie. Onyo la kwanza, ninamchapa na ugonjwa usiojulikana. Leo tarehe 4 na Jumapili tutashangilia hapa. Jumapili tarehe ngapi?
11.
Tarehe ngapi Jumapili leo?
11. 11.
Tarehe 11 tutashangilia. Ninawapa tu kwa moyo. Familia yake, amezaliwa kwenye familia inayomcha Mungu, lakini leo analisha familia yake kwa sababu ya uwakili wake. Nataka muone kwamba kama kweli sheria yake alionayo yeye inamsaidia. Leo nimempiga na ugonjwa usiojulikana. Na watu walisema amen.
Amen.
Watu walisema amen.
Amen.
Leo Fatuma Karume ninampiga kwa ugonjwa usiojulikana kwa muda wa siku 7. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 Jumapili. Ni kitu ambacho hakipo, haiwezekani. Vijana wenzetu na kwa maneno yake atahamasisha hata watu wengine wawe kwa sawa. Hakuna kitabu cha dini iwe Biblia au Korani inayoruhusu mambo kama hayo kutoka. Mungu amekataa na laana. Badala ya kuwapiga wale mashoga, kwanza tunampiga yeye. Leo kwenye hii madhabahu, mwe mashahidi, natamka kwenye madhabahu, ninampiga kwa ugonjwa usiojulikana na kitanda atakilalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nitaenda kumwona, na nitaenda Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Jumapili nitatoa majibu. Amen. Aidha wewe mwenyewe utakuja majibu. Hatuhitaji taifa la watu wasiojielewa. Lazima mimi, Mungu pia ameniweka kuwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Hautaona mchungaji, askofu, nabii anayesimama kupiga damu wake. Jiulize. Hakuna. Umeona ni nani kama simama nabii fulani, askofu fulani, nani umeona? Tuondoke. Kanisa lipo kwenye shida, maaskofu ni wanafiki, wachungaji ni wanafiki, manabii ni wanafiki. Ni wajibu wao kusimama ili kutetea mambo haya na kila mtaji. Baada ya serikali ikishamaliziwa, wanasimama. Tunapongeza sana, tunapongeza sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jumatano nitaongea na vyombo vya habari. Jumatano ni wakati wa kusimama. Injili ya kweli ihubiriwe. Amen. Amen. Na wewe kuwa mwalimu mzuri kwa jirani yako, kwa mtoto wa wenzako, mchungi mwangalie, usikubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Amina.